Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunaweza kusema ni kama vile Juma Lokole hakomi kumsemasema Zuchu kwenye kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM. Ikumbukwe wazi hichi kipindi cha Mashamsham ndicho kipindi ambacho kilisababisha ugomvi mkubwa kati ya Juma Lokole pamoja na Zuchu, kwani Juma amekuwa ni mtu ambaye anamzungumzia sana Zuchu katika kipindi hicho. Yani content ni Zuchu, ni Zuchu, ni Zuchu. Sasa Zuchu yeye binafsi baada ya kuchoka basi akaamua kuishtaki media nzima ya Wasafi. Ni kama vile wameamua kumchafua, lakini pia wameamua kumuumiza moja kwa moja, na hivyo basi akahitaji kupatiwa haki yake. Kwa nini kipindi hicho cha Mashamsham kimekuwa kikimuongelea yeye tu katika kipindi hicho? Na kipindi hicho tukumbuke, Juma Lokole aligombana sana na Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, na Juma Lokole akafikia hatua ya kuhitaji kuacha kazi katika kipindi hicho cha Mashamsham kwa madai ya kwamba yeye hiyo ni kazi yake na wala hawezi kunyamaza akiona wasanii wanafanya vitu, basi yeye ndio kazi yake kuviongelea katika kipindi hicho cha Mashamsham. Sasa ataongelea nini kama wasanii hawataki kuongelewa? Juma Lokole akadai hivyo. Sasa ni kama vile Juma Lokole hajakoma, kwa sababu Zuchu alimuonya waziwazi, lakini pia aliionya media nzima ya Wasafi kwa kumuongelea yeye vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Na kitu pekee ambacho Zuchu alihitaji Juma Lokole akiache basi ni kuongelea kuhusiana na swala lake zima la kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Lakini siku ya leo Juma Lokole tunaweza kusema amerudia kosa lile lile na kuamua kutaja jina la Zuchu katika media ya Wasafi kwenye kipindi chake cha Mashamsham. Juma Lokole aliongea swala moja na kudai kuwa kwa sasa hivi kaka yao ambao ni bosi wao msanii Diamond Platnumz anaonekana kuenjoy sana na mtangazaji mwenzie ambaye ni Aaliyah. Ni kama vile penzi limerudi upya baada tu ya Aaliyah kuamua kumwanika mtoto wao na Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Basi tunaweza kusema msanii Diamond ni kama vile amejisahau na kujiachia sana na mtangazaji Aaliyah, na Zuchu ni kama vile yuko pembeni kwa sasa hivi na wala haonekani kabisa na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia ikumbukwe wazi Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz ni watu ambao wanapenda sana kumuona Zuchu anaumia. Kwa hivyo hichi kipindi ambacho Diamond yupo na Aaliyah, basi hiyo ni furaha kubwa sana kwenye familia nzima ya msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu hatakiwi kabisa katika familia hile. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anapenda Zuchu aolewe na msanii Diamond Platnumz katika familia nzima ya msanii Diamond. Na unaambiwa hicho ndicho kikwazo kikubwa ambacho msanii Diamond Platnumz mpaka leo hii hajaweza kumuoa mwanadada Zuchu. Hiyo ndo sababu kubwa kuwa familia yake bana haijawahi kumkubali na kumpenda kabisa msanii Zuchu. Sasa Juma yeye amedai kuwa ametoa ushauri wa bure kabisa kwa mwanadada Zuchu, kama atauchukua auchukue, lakini kama atauacha auache. Akadai kuwa Zuchu kwa sasa hivi ni bora aangalie maisha yake mengine, aachane kabisa na masuala ya kuwa na msanii Diamond Platnumz, huku Diamond haoni kabisa thamani yake. Na ukiangalia kweli Diamond ni kama vile anamtumia tu Zuchu katika record label ya WCB, lakini hakuna mapenzi yoyote ambayo yanaendelea kati yao. Tulishuhudia pia mama mzazi wa Zuchu aliwahi kuongea swala hilo na kudai kuwa hafikiri wala haoni kama kuna mapenzi kwa msanii Diamond Platnumz kwa mtoto wake ambaye ni Zuchu, kwa sababu Diamond amekaa kimya, hajawahi hata siku moja kusema kwamba aanze process au hatua zote za kumuoa Zuchu. Kwa maana hiyo ni kwamba mahari, posa na kila kitu, ili mradi tu afanikiwe kumuingiza Zuchu ndani na kumuoa. Lakini kumbuka wazi, Diamond kwa mdomo wake binafsi aliwahi kutamka na kudai kuwa kwa sasa hivi yeye bado hayupo tayari kuoa, kuna mambo fulani ambayo hayajakaa sawa kwa upande wake, hivyo hawezi kabisa Kumuoa mtoto wa mtu yoyote, na mtoto wa mtu ambaye anatamani kuolewa kwa sasa hivi basi ni bora tu hajiengue mapema, kwa sababu yeye binafsi hayupo tayari katika swala hilo. Na Diamond, point ya pekee ambayo aliongelea, alidai kuwa ndoa ni ibada, na ukiangalia kwa sasa hivi akisema aoe bado atakuwa na mambo mengi sana, hivyo basi ni kama vile atakuwa amemdhihaki Mwenyezi Mungu na hahitaji kabisa kufanya swala hilo. Na akiamua kuoa basi amedai kuwa kuamua kutulia moja kwa moja na kuitumikia ndoa yake vizuri na hiyo ibada kuifanya vizuri sana. Sasa Juma Lokole amedai kuwa kwa sasa hivi upendo mkubwa wa msanii Diamond upo kwa Aaliyah, na tumewaona ni mtu na mzazi mwenzie kwa sasa hivi, na ameenda kumpeleka mtoto kwa mama Dangote, na kwa sasa hivi tunaweza kusema familia imekamilika. Msanii Diamond ana enjoy na mtangazaji Aaliyah, basi huku Zuchu akiwa ametulia kwa pembeni fulani hivi. Sasa watu wengi sana baada ya Juma Lokole kukiposti hicho kipindi cha Mashamshamu akiwa anamwongelea Zuchu kwenye ukurasa wa Instagram, comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wengi sana wakiwa wanamsupport Juma Lokole, lakini wengine wakiwa wanamponda kama ambavyo tunajua kwenye msafara wa mamba basi na kenge pia nao wamo. Wengine walikuwa wakisapoti ushauri wa Juma Lokole kuwa kweli ni bora Zuchu atafute mwanaume mwingine aolewe kuliko kumsubiri msanii Diamond Platnumz ambaye bado anahangaika hangaika na wanawake wengine bila kufahamu ni nini ambacho anakitaka. Na kusema kweli tunaweza kusema kuwa msanii Diamond hafahamu nini ambacho anakitaka. Anamtaka Aaliyah au anamtaka Zuchu, hatujafahamu mpaka leo hii ni kitu gani ambacho Diamond binafsi anakitarajia au anakitaka kitu gani, au anataka kuwaoa wote wawili. Hatufahamu mpaka dakika hii ni kitu gani ambacho kinaendelea katika kichwa cha msanii Diamond Platnumz. Yeye binafsi anafikiria nini? Kwa sababu ukiongea na msanii Diamond Platnumz, yeye binafsi anakuambia anampenda sana Zuchu na wala hajatarajia kumwacha. Lakini pia kwa upande mwingine wa Aaliyah, yeye binafsi msanii Diamond anamkubali sana Aaliyah na kudai kuwa ni mtu ambaye wamezaa naye na waliwahi kuwa naye na mahusiano, hivyo basi watabaki kuwa kama mtu na mzazi mwenzie. Lakini ukiangalia mambo ambayo wanayafanya basi unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz bado ana upendo wa dhati sana kwa mtangazaji Aaliyah. Sasa hatujui Diamond kitu gani ambacho anakitaka, na ndiyo maana Juma leo ameamua kumshauri Zuchu atafute mtu tu aweze kumuoa, kwa sababu Diamond ni kama vile haelewi nini ambacho anakitaka. Na kama kweli Zuchu ana umuhimu kwa msanii Diamond Platnumz, basi Zuchu kwa sasa hivi ni kwa namna ambayo akiamua kuwa na mwanaume mwingine basi ataweza kujua kuwa Diamond anaona umuhimu wake au anampenda kweli, kwa sababu hawezi kukubali Zuchu aolewe na mwanaume mwingine huku na yeye anampenda. Na hicho kitu Juma Lokole amehitaji tu Zuchu akifanye ni kama vile tu kumpima msanii Diamond Platnumz aamue kutafuta mwanaume ili mradi tu aolewe, na kumwambia msanii Diamond kuwa mimi nahitaji kuolewa kwa sababu wewe umeshindwa kabisa swala zima la kunioa, umekuwa ukinipiga sana chenga. Hili swala ni kwa takribani miaka 3 sasa Zuchu analilia kuolewa na msanii Diamond, lakini halijawahi kufanyikiwa hata siku moja, licha ya kwamba msanii Diamond aliahidi kumuoa Zuchu kabla ya Ramadhani, lakini kwa sasa hivi tunakaribia kuimaliza Ramadhani hii na msanii Diamond hakuna neno lolote ambalo amelisema kuhusiana na yeye kumuoa Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri msanii Diamond Platnumz anampenda Zuchu au anampenda Aaliyah? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.